Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, kaka yangu, shemeji yangu Sheikh Mustafa Rajab Shaban, sahibul maqam, mwalimu wetu, mzee wetu, mwana wa chuoni wetu Sheikh Muhammad Mujahid, mzee wetu wa tariqa, mlezi wetu, viongozi wote mliokuwepo hapa, mashekhe zetu na walimu wetu, pamoja na wanafunzi wenzangu kule, nianze kwa kuamkia maamkizi bora ya Kiislamu kwa kuwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bilhaqiqa tuko katika jambo kubwa sana lenye faida kubwa sana lenye thamani kubwa sana, jambo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye mkombozi wetu, mwalimu wetu aliyetufunza mengi sana. Lau tungelishikamana na mafunzo yake na mafundisho yake, basi wengelitupa mikono ya kutusalimia na kutuheshimu malaika. Miongoni mwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uzalendo. Uzalendo ambao ni dawa ya vurugu katika nchi, ni sababu ya amani katika nchi. Almuwatana, uzalendo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana hicho kitu. Kwa nafasi yangu kama katibu wa vijana na kwa ruksa ya wazee, kwa dakika tatu hizi nionyeshe kwa mukhtasar mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kitu hiki kinachoitwa uzalendo, ambacho ni dawa ya kuzuia vurugu katika nchi, ni dawa ya uhujumu wa nchi. Mzalendo haiharibu nchi yake, mzalendo haifanyi vurugu katika nchi yake. Utauona uzalendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi amakin adida, kwenye sehemu mbalimbali za mafundisho yake. Lakini miongoni mwa mafundisho mashuhuri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alipokutana na Jibril katika ghari Hira fi awali marra, kwa mara ya kwanza, yakamkuta yaliyomkuta ya kubanwa mbavu na kuambiwa asome. Akarudi nyumbani kwake kwa Mama Khadija, akawa anatetemeka. Mama Khadija akawa anatapatapa. Ni kitu gani kilichomsibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mama Khadija akamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kalla la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim wa tahmilu alkal wa taksibu alma'dum wa taqri adh-dhayf wa tu'inu ala nawaib alhaq. Kuna sifa Mama Khadija alimsifu nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sizo ninazozitaka leo, lakini Mama Khadija akaona asiwe ni wa mwisho katika kueleza hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata atat bihi Waraqa ibn Nawfal. Aliamua kufunga safari aondoke na Mtume Muhammad, aende naye kwa ammi yake, mtu mzima kama wazee wetu hawa, mtu kipofu, mtu ambaye amesoma katika vitabu vya Kinasara, mtu mwenye hikma kubwa. Sasa twende kwa ammi yangu, twende kwa mzee.
Hebu ende ukamueleze hicho ulichokiona huko katika pango, kinachokutisha namna hii ni kitu gani? Alipofika kwa mzee Waraka ibn Nawfal, kwa mukhtasar naonyesha sehemu ya kwanza ya uzalendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipojieleza alichokiona, mzee Waraka ibn Nawfal akamwambia, wewe hizo ni bishara za kwamba utakuwa ni mtu mkubwa. Kilichokujia wewe, ulichokiona wewe ni kiumbe kitukufu sana. Kiumbe hicho kinawajia watu wakubwa, mitume, watu waliopita kabla yako. Ndio hicho kiumbe, wewe usiogope. Akamueleza, amwambia kwamba wewe utakuja kutolewa katika nchi yako hii. Angalia uzalendo wa Mtume Muhammad. Wewe utakuja kufukuzwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, awa mukhrijiyahum, watu wa Maka watakuja kunitoa mimi katika nchi ya Maka, mimi nitakuja kufukuzwa Maka. Mzee Waraka akamwambia, ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuja mtu yoyote na mfano wa kitu ulichokuja nacho wewe, ila alifanywa uadui, alizogomwa, alifukuzwa na wengine waliuliwa katika mitume huko huko nyuma. Kwa hiyo na wewe yatakukuta ya kuja kutolewa. Wa in yudrikni yawmuka hayya la ansuruka nasran muazzara, na kuahidi tu nitakapokuwepo nitakutetea mpaka nguo yangu ya mwisho itakapochanika, mpaka tone langu la mwisho la damu litakapoanguka. Uzalendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi? Awa mukhrijiyahum, hawa watu wa Maka watakuja kunitoa mimi katika nchi ya Maka, wanipeleke wapi? Alafu mimi sijui zaidi ya Maka, mimi ni mkazi wa Maka, mimi ni mzaliwa wa Maka. Iache sehemu hiyo. Sasa Mtume ndiyo anatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolewa, anaugeukia mji wa Maka, anauambia mji wa Maka. Tunakumbuka sote maneno hayo, si ndio? Kwamba ewe mji wa Maka, lau si watu wako kunitoa mimi, nisingelitoka mimi kukuacha wewe, nisingeliachana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza uzalendo, anaonyesha mapenzi yake makubwa kwa nchi yake ya Maka. Anatutaka sisi sote kama Waislamu, kila mmoja kuipenda nchi yake aliyozaliwa, aliyokulia, anayoishi. Al-Imam Al-Hafidhu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala anasema, wa adhkuru laka adida min mahbubati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu Muislamu, nataka nikutajie mimi hapa orodha ya vitu anavyovipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni juzuu kama ya 15 katika ile Siyaru A'lami Nubala, ina juzuu nyingi. Juzuu ya 15 kwenye ukurasa kama 270 hivi, 71, 72. Al-Hafidh Dhahabi anatutajia kwamba kuna vitu Mtume Muhammad alikuwa anavipenda, anatilia mkazo uzalendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nchi yake. Asema kana sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuhibbu Aisha, alikuwa akipenda wake zake. Katika vitu anavyovipenda Mtume, alikuwa akipenda wake zake, akila nao vizuri, akizungumza nao vizuri, akiwavisha, akiwatunza, akiwaheshimu, hasa hasa yule mke wake kigori, mke wake mdogo mdogo, mama yetu Mama Aisha Ummul Mu'minina radhiallahu ta'ala anha. Wa abaha, na alikuwa akiwapenda wakwe zake, akimpenda sana baba yake Mama Aisha. Na si kwamba wale wakwe wengine walikuwa hawapendi, alikuwa akiwapenda wote. Anatutajia Al-Hafidh Dhahabi, Mtume Muhammad alikuwa akipenda wakwe zake, akimpenda sana Saidina Abubakar kwa sababu amemzalia mke anayempenda, na kama alivyokuwa akiwapenda wazee wengine waliomzalia wake aliowaoa. Wakana yuhibbu Usama, alikuwa akimpenda sana kijana mwenye kujitahidi, mtu mwenye jitihada, kama mzee wetu alivyotupa mafundisho mazuri hapa kwamba vijana wenye juhudi nzuri, vijana wenye mitazamo IQ nzuri wapendwe. Sio wewe ukimwona kijana wako ameanza kuchuchuka mzuri, msogora anasema sema kama hivi, unaanza kumchukia. Wewe mwenyewe ndo shekhe, wewe mwenyewe mharibu yule kijana wako. Mtume alikuwa akimpenda Usama, hibbu Rasulillah Usama. Wa kana yuhibbu al-Hasan wal-Husain, Mtume alikuwa akiwapenda wajukuu zake, kupenda familia.
Anatutajia Al-Hafidh Dhahabi, wakana yuhibbu at-tiba, Mtume alikuwa akipenda manukato, utanashati. Wakana yuhibbu al-halwa wal-asal, alikuwa akipenda vitu vitamu, akipenda halwa, akipenda asal. Wakana yuhibbu watana, wakana yuhibbu watanahu, na alikuwa Mtume Muhammad akiipenda nchi yake. Vurugu zile tulizoziona, matatizo yaliyotukumba ni suala la uzalendo, tumelifanya halimo katika orodha ya vitu vya kidini. Kumbe suala la kupenda mtu nchi ni katika masala ya kuabudu. Yani wewe kuipenda hii Tanzania ukawa hauifanyii hujuma, wewe uko katika ibada. Yani ukawa unatunza madaraja ya nchi yako, unatunza miundombinu ya nchi, unatunza maendeleo ya nchi yako, shule zimejengwa, hospitali ziko vizuri, walipwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alivyotoka Maka akaenda Madina, akaipenda ile Madina, akaanza kuiombea Mungu Madina. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uiondoe homa katika nchi ya Madina, ipeleke Juhfa ambako hatuishi huko. Wakati huo Juhfa ilikuwa ni mbali, watu hawaendi huko. Mtume anaomba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiombea Madina, makulima yake, bariki Madina, vibaba vyake, pishi yake, bariki kila kitu cha Madina. Ewe Mwenyezi, Allahumma habib ilaina almadina, Mwenyezi Mungu tupe mapenzi tuipende Madina. Mtume anatufundisha uzalendo. Kumbe mtu kupenda nchi yako sio uchawa. Uchawa, yani watu kumeingia hicho kitu, ukizungumza vitu kama hivyo, chawa tu yule, hana lolote. Sasa ukiwa chawa, mimi kuwa chawa Tanzania haina shida, sijui sehemu nyingine yoyote ya kwenda kuishi. Nani hapa ana mipango mengine sehemu nyingine ukiacha mipango ya hapa nchini kwake? Yaani ukurupushwe hapa, kurupu kurupu, umeingia Msumbiji, chai ya asubuhi unaanzia wapi? Yaani unaanzaje anzaje huko? Lakini hapa unaamka huna hata mia, lakini unajua utakula tu Dodoma hapa. Kuna mtu utakwenda kumchekesha Sheikh Mustafa, mwisho utamzabua tu, atatoa tu 20,000 ngapi, utamwacha chali, unaondoka zako. Mbia shekhe, wewe mtu bingwa sana, nani anakuweza mjini hapa? Wewe utakuwa shehe wa mkoa mpaka unakufa. Yule fulani anaunyemelea unyemelea ushehe, afikiri ataupata. Yaani wewe unakubalika, una mdomo. Shehe, hebu ngee 20,000 hapo niondoke. Hapa anacheka 20,000 huyo. Allah. Watoto wako wamekula wajala. Sasa Msumbiji hayo unaweza kuyafanya? Kwa wamakua wale sijui wa Makonde watu gani hawakusikia hata Kiswahili chenyewe. Wewe ndio umeingia pale una hema na njaa yako, mmetimuana huko Tanzania, ushaiharibu, umeenda utakufa njaa Sheikh, takufa. Kama katibu wa vijana niwaambie vijana wenzangu, kwa ruksa ya wazee, tuipende nchi yetu, tuilinde nchi yetu, hatuna mahala pengine. Tukipaharibu Tanzania tuelewe kwamba tumejimaliza wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilikuwa kwangu Sheikh. Inshallah tumwambieni jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Tumwambieni mara ya mwisho jazakallahu khair.